Zaidi tu ya kuniharibu mwili wangu.
Angel, ongea basi taratibu. Sikiliza. Hebu fanya unitunzie.
Nikutunzie siri? Ha! Nilishakuambia wewe, wachezapo wakubwa michezo ya kikubwa, watoto hulala na kusubiri ngoma yao. Muone.
Angel, nadiriki kusema ufundi uliokuwa nao ni zaidi ya mwanamke msagaji. Hakuna nilichoambulia hata kidogo, zaidi ya kuanguka na kuti la mkwezi mzoefu.
Kama utojali, labda nikushauri kitu.
Shauri?
Ndiyo.
Nataka unishauri nini?
Kwa ushauri wangu, kula vyakula vya wanga, fati, mboga mboga za majani, bila kusahau karoti, miogo, karanga mbichi. La sivyo, utaumbuka hapa mjini. Au labda ushiriki tendo na jinsia yako.
We. Sikiliza, ushauri wako wa kwanza nitaufanyia kazi, ila huu wa pili siwezi nikaufanya. Na ninakuahidi na kuapia hapa, ninaenda kujifua, nikirudi utaelewa. Lazima nibuke kidedea.
Ndio. Labda sio kwa Angel mimi. Au labda unisubiri nikiwa mochwari uweze kushiriki na maiti yangu. Dile. We Dile. Ha! Unakuwa unalalaje hapa mshikaji wangu? Unalala kazini?
Ndugu yangu, kuchoka.
Unachoka nini mshikaji kuanzia asubuhi mpaka jioni? Wewe unakaa tu hapa unasema unachoka.
Amna, ni mihangaiko tu ndugu yangu Angel. Haya niambie, kama jana au?
Hapa leo nataka Chinese na parachichi.
Kwa Chinese moja na parachichi moja. Ila Angel, jana nitaka kuongea na wewe. Nikaona upo mood off kabisa. Kwa hiyo nikashindwa kuongea kabisa.
Dile bana. Yaani mimi nilichogundua, mapenzi kwa kweli hayana mwenyewe, na hata mwenye mapenzi naye yanamtesa kwa kweli.
Ni kweli Angel, maana mapenzi ni kama kidonda chakavu kitamu kukikuna, lakini kinahitaji mafunzo na matunzo ili kisiwe uozo.
Ndio maana mimi napanga tu kufanya mambo yangu. Mambo ya kumsubiria mwanaume kama Mungu, kipaji hicho kwa kweli sina.
Basi tuache hayo Angel. Unajua wewe Angel ni binti fulani hivi ni mzuri, alafu mrembo sana. Kwani usiwe ndani ya ndoa na ukawa mke wa mtu?
Ndoa? Sasa subiri nikupe siri hii. Yaani mapenzi ya usagaji ni matamu na yana raha kuliko hata mapenzi ya mke na mume. Kwa hiyo haujanishauri bado.
Unapoongea ujinga na kuona ndoa maana, huo ndio ujinga wenyewe. Kumpinga Mungu kwa utashi wako, hiyo dalili ya laana. Nina maswali mengi ambayo hayana majibu, japo kila swali lina jibu, lakini ni maswali machache yenye majibu sahihi.
Acha kujipa maswali magumu yanayokuumiza kichwa. Ya nini kuumiza kwa mapishi ya jirani? Fanya yanayokuhusu. Yasiyokuhusu hapo kisogo. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa, kuna namna.
Kaka mambo.
Poa, karibu.
Asante, sijui nikamkie shikamoo.
Marahaba. Mbona utulie? Au kumbe unamtafuta?
Hapana. Samahani, naweza nikakwambia jambo kanisaidia?
Sawa, ila inategemea na ukubwa ama udogo wa jambo lenyewe.
Sawa, naomba unisaidie 1000.
1000?
Kuja ya nini kwanza wewe?
Kitu rahisi tu. 500 nataka ninunue juisi ya baridi nisuzike roho yangu. Maana na nimepigwa na jua. Na 500 nataka ninunue vocha nimpigie bwana wangu.
Bwanako?
Kwani sifai kuwa na bwana? Mimi sio mtoto wa kike. Mimi ni mtoto wa kike ninayejua mkole na mbinu ya kumteka bwana.
Samani. Kwanza wewe ni form ngapi? Na jina lako ni nani?
Jamani kaka, kumsaidia mtu mpaka ujue jina lake. Haya, naitwa Chujio, nasoma kidato cha 3.
Okay.
Asante. Hello baby. Wapi, nimekumisi mwezio. Ya, shule nimeenda ila nilikuwa mikazi, nimeboreka hatari. Jamani, ina maana nisije? Sasa baby, mwezio nina hamu, yani namzuka hatari na nikija sitaki mchezo. Sasa sikia, mimi pale kwenu kuna njia inanichanganya. Kuna hii ya kuelekea huku nyuma na nyingine inaelekea huku mbele. Sasa naomba unisubiri hapo hapo baby, na unifuate, utanikuta hapa hapa. Sawa baby. Haya baby, poa. Bye.
Ndio. Unatambua umuhimu wa elimu wewe kweli?
Elimu kwangu haina umuhimu kwa kuwa watu mtaani wamesoma kibao na wapo, na kama elimu ni maarifa ziada, ni bora nishike mafunzo wa ibada.
Hii ndio maana halisi ya elimu kipaji. Tuzae tu kama andiko linavyosema kwamba tuzae ili tujaze dunia. Lakini kwa hiki kizazi cha kenge chenye sifa ya mamba, hakika yajayo yanahuzunisha. Binti mdogo kabisa ameshaharibika.
Jeff! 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 Mambo Jeff.
Yaani asubuhi asubuhi nakuja kugonga mlango kwa mtu, anagonga ovyo ovyo. Nini tatizo?
Lakini Jeff, kwanza uondoke juu sijaona calls yako wala hata SMS. Ndio maana nikaja hapa. Kwani ndio umeniacha?
Unashindwa kuelewa misingi na utaratibu wa mtu. Mimi ni mwanaume rijali na jasiri. Sitishiwi na sukari ya mwili. Wewe unashindwa kujiongeza mwanamke. Ah.
Lakini Jeff, Jeff nisikilize. Ina maana ndio umehamia kiwanja kingine na kutafuta mechi nyingine kweli Jeff? Niambie tu ukweli.
Naam, upo sahihi kabisa. Yaani Si kwako tu, hata kwa wengine pia. Huwa nikimaliza mchezo dakika 90 vizuri na vyema kabisa, huwa kurudi sahau. Labda kiwango kio kimeshuka kwenye mechi, ndo labda nitafikiria kurudi, ila siwagi hivi.
Usinifanyie hivyo Jeff. Yaani na ufundi wangu wote huu nilioko nao, hajawahi kutokea mwanaume ambaye ananifikisha safari yangu vyema kama unavyonifikisha wewe. Tafadhali Jeff, nihurumie mwenzio.
Kwambie kitu, haijalishi chochote kile. Na sipendi kusikiliza ngonjera za mwanamke. Kumwamini mwanamke ni sawa na kumkopesha pesa mtu nisiyemjua. Sawa mwanamke? Kwa hiyo yani ni sawa ni mtu aliotoa sadaka tu. So naomba kama utojali niache.
Jeff, Jeff, usiwafanyie hivyo moyo wangu Jeff. Wewe ndo mapigo yake. Ukiniacha mimi nitakufa Jeff. Jeff, Jeff nifungulie.
Mwana anachelewa mpaka sasa hivi.
Mambo. Vipi?
Yaani bado kidogo tu niuze.
Kwa nini tena la Azizi?
Wewe unigandisha. Hujui ila nimevimba kama kobra aliyokanyagwa mkia.
Chujio, usiwaze. Mbona umekuja na jela?
Nakuja na jela. Jela kivipi? Mbona sikuelewi?
Chujio, unakuja na uniform na unajua kabisa huu ni msala.
Nilishasema mimi kwako ni pofu la moyo. Sisikii kwa macho wala kuona kwa masikio.
Chujio, hivi unaenda shule kweli?
Naenda.
Kwa staili hii na wasiwasi huenda anashia na mkuu wa shule.
Naweza kuwa ndugu yako pia.
Basi twende nyumbani. Naona mizimu ya mababu imeanza kuniita.